Watoto hapa tennis, tunafunza hapa tennis jamii mbili, ni wanawake na wanaume. Mafanikio alhamdulillah, mafanikio tunapata sana kwa hasusani tutasema Pemba yetu. Mafanikio tunapata kwa sababu watoto wanakwenda UMITASHUMTA na UMISETA na alhamdulillah wanarudi na vikombe. Kama si cha mshindi wa kwanza basi mshindi wa pili, tuna vikombe tunavirudi, na tunarudi na heshima nzuri na tunarudi na sifa zote.
Mimi ni coach wa mpira wa basketball ambao kwa nasimamia wanafunzi wangu kutoka skuli ya Madungu. Michezo inayotengeneza watoto afya zao, michezo ni ajira, vile vile michezo ni vipaji vinavyofikisha mtu mbali kwa ajili ya kupata manufaa mbalimbali.
Kwa upande wa mafanikio, kupata afya, pia mikoa mbalimbali.
Mchezo wa basketball ni nzuri sana, na ukicheza mchezo huu unapata nguvu, isitoshe unapata ajira kwa haraka.
Michezo si uhuni bali ni afya, kukinga mwilini, kwa sababu mtu bila kufanya mazoezi ataumwa na maradhi tofauti tofauti.
Ni changamoto kubwa tunaloipata kwa watoto wa kike, hasusani kwenye mavazi yetu ni magumu vile vile na ni ghali. Kwa maana hiyo majukumu yote tukiwakabidhi wazazi nyumbani, ndo watoto hawapati fursa ya kuja huku mazoezi.
Tunakuwa hatuna vifaa, uwanja wetu haujakarabatiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali itufanyie mchakato juu ya hivi vitu ili tupate tucheze, tuimarike, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya.
Tuna changamoto nyingi, hatuna vifaa kwa ajili ya kuweza kuwachezesha watoto wetu, kuwafanyia mazoezi. Basi tunaomba tupatie kama vile mipira, jezi pamoja na viatu kwa ajili ya kuweza kuwatrain watoto.
Na washauri wenzangu tuje hapa tujifunze kwa pamoja, kwani michezo ni afya, michezo kinatokana na kipaji chote tulicho navyo. Wazazi wa watoto wenzetu tunawaomba mwaruhusu watoto wenzetu tuje hapa ili tujifunze kipaji kwa pamoja na tufanye mazoezi kwa pamoja, kwani mazoezi ni afya kubwa.
Na nishauri jamii kwamba michezo si uhuni bali ni afya, kukinga mwilini, kwa sababu mtu bila kufanya mazoezi ataumwa na maradhi tofauti tofauti. Na tunaiomba serikali kwamba iweze kutupatia vifaa mbalimbali kama mipira, jezi na vitu mbalimbali na viatu kwa ajili ya kucheza basketball.
Tunakuwa hatuna vifaa, uwanja wetu haujakarabatiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali itufanyie mchakato juu ya hivi vitu ili tupate tucheze, tuimarike, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya.
Tunaiomba serikali, tuna changamoto nyingi, hatuna vifaa kwa ajili ya kuweza kuwachezesha watoto wetu, kuwafanyia mazoezi. Basi tunaomba tupatie kama vile mipira, jezi pamoja na viatu kwa ajili ya kuweza kuwatrain watoto.